Yes, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Physics. Bwana, karibu katika kipindi chetu cha Physics. Leo nipo na kiungo wa national team ya Tanzania namba 6 pale, Alphonce Mabula Msanga. Bwana Alphonce Mabula Msanga.
Oya Nkane.
Ya, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa hiki cha Physics.
Ndio.
Physics ipo hapa kwa ajili ya kuelezea watu wanatamani kujua, unajua eh?
Ndio.
Wanatamani kujua Alphonce ni nani?
ALPHONCE MABULA MSANGA ni kijana wa Kitanzania. Nizaliwa Mwanza Nyamagana. Makuzi yangu yalikuwa Bunda pamoja na Mwanza. Nimeanzia akademi yangu ya kwanza ya Bunda Yoso chini ya kocha wangu Youngman Malagira, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Amina.
Baada ya hapo nikaenda Alliance ya Mwanza. Ndipo nikafanikiwa kuanza kucheza timu za taifa za vijana miaka 15, 17, 20, 23. Nikacheza Premier League na Alliance ya Mwanza. Baada hapo ndo nikaondoka kuelekea nje ya nchi, nikaenda Serbia, nimecheza Spartak, nikaenda kwa mkopo Novi Sad. Baada hapo ndo nikatimkia Azerbaijan. Yeah, hiyo ndo safari yangu ya maisha yangu ya mpira. Na mpaka sasa hivi nipo hapa nacheza ligi ya Azerbaijan. Yeah.
Yeah, Alphonce, umecheza Alliance ikiwa katika position ya ligi kuu, lakini baada ya hapo safari yako ya kwanza ulienda Serbia.
Ndio. Ndio.
Hebu tupe experience yako ya kwanza kabisa, unatoka Tanzania unaenda kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka Tanzania.
Ndio. Bwana, kidogo safari ilikuwa imejaa changamoto. Ukizingatia nilikuwa bado mdogo. Nimefanikiwa kwenda Serbia nilikuwa na miaka 18. Baada ya kumaliza AFCON 2019 na under 17, mwaka unaofuata nikafikisha miaka 18 ndo nikapata mwaliko wa kwenda trial Serbia. Nadhani hiyo pia ndo changamoto kubwa kwenye maisha yangu ya mpira tokea nianze kucheza nikutana nayo. Maana mara ya kwanza naenda Europe, naenda na umri mdogo. Alafu naenda kufanya trials, nimekutana na baridi sana mwanangu. We, sio mchezo Serbia.
Wapi? Serbia.
Kuna baridi sana, nikutana ni mabarafu yanamwagika, kufanya mazoezi na makoti, matraki, nguo kibao, mizura.
Baridi kali.
Oh, ya baridi kali.
Na ukiangalia umetoka Tanzania sehemu ambayo jua likiamua kupiga linapiga haswa.
Joto linapiga kweli. Da, hali ya hewa sema kweli ya Ulaya. Ni noma mwanangu. Kwa kipindi cha jua napigwa kweli jua kali. Kwa kipindi cha baridi napiga baridi kweli.
Baridi kweli.
Hali ya hewa kidogo ilikuwa changamoto, lakini namshukuru Mungu nilikuwa nimejiandaa vizuri, nilikuwa nimejiandaa kisaikolojia. Maana ni tulikuwa tunaongea na kapteni Bwana Samata, alikuwa pia anatupa kidogo mwongozo, tips. Nadhani yeye ndio chachu kubwa ya mafanikio yangu pia mpaka hapa sasa hivi nilipofikia.
Sasa.
Maana ndio mtu alionishape, alionijenga vizuri. Pia naenda pia ninaandaa kisaikolojia, utakutana na watu wa design gani, tunatakiwa ufanye nini na nini na nini. Yeah, nadhani hivyo ndio vitu vilivyoniongoza zaidi kwenda kufanya trial. Mimi trial nilifanya siku mbili tu. Nilifanya siku mbili, kesho yake nikacheza mechi, Mungu akasaidia nikafunga goli pale pale atakuchelewesha, nikasaini mkataba wangu wa kwanza na Spartak. Ndio maisha yangu yakaendelea hapo.
Unajua vijana wengi wa Kitanzania inapotokea swala la trial nje ya mipaka ya Tanzania hasa katika bara la Ulaya, wanakuwa waoga wakiamini kwamba kama vile tunaenda kufeli.
Ndio. Ndio.
Kijana kama wewe una lipi la kumwambia?
Cha kwanza ni mtu kujiamini, kujiamini na kutuliza ubongo wako na mindset yako kuiseti na kujua nini unachokitaka. Maana mwisho wa siku lazima ukiwa kama mtu unayekua lazima uwe na ndoto na future yako ujue unaipanga vipi na career yako inaenda vipi. Nadhani swala la kawaida, sio waoga sana, mwenyewe nawashauri kama kuna vijana waliopata nafasi ya kwenda kujaribu bahati zao waende.
Ya kwenda waende.
Ni kawaida tu, mpira ndio ule ule tu. Lakini japokuwa ukienda kule watakuelimisha zaidi vitu gani na gani utakaofanya hususan vya tactic. Lakini ujiamini, ukifika tu confidence, unafanya mazoezi yako, unaonyesha uwezo wako, Mungu anakusaidia, unabakia kitu kinawezekana. Ndio.
Sawa sawa. Hivi ni kipindi gani ambacho kwako kilikuwa kigumu katika maisha yako ya soka?
Ndio. Kwangu mimi hicho kipindi kilikuwa kigumu zaidi, kipindi naenda Serbia kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza hiyo.
Maana nilikuwa sina experience yoyote, sijawahi kwenda kukutana na hali ya hewa tofauti, kukutana na watu tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Maana kipindi kile naenda, nienda mimi moja kwa moja kufanya trial kwenye timu kubwa.
Mm.
Wa mwanangu nikutana mijitu ya Serbia wanaijua.
Eh.
Wa mimbavu hiyo.
Mbavu hiyo. Naonaga Serbia unakuta jitu limeenda hewani, alafu ukiangalia miili yetu ya Kiafrika, Kitanzania, hasa ukanda huu wa kwetu huku Afrika Mashariki, yani ni miili fulani ambayo midogo.
Nikasema Ya Kiafrika.
Eh.
Jitu la miraba minne unakutana na mtu na kigimbi kama cha kibwana.
Unakuta watu wako serious kabisa.
Watu wako serious kweli, wako fiti, alafu uwanjani kila mtu anataka kufanya vizuri, si unajua zile kila mtu yupo serious na kazi yake.
Eh, wako fiti. Eh. Mm. Mm.
Maana ukizingatia Serbia ni watu ambao wako aggressive sana, nature yao ni aggressive sana, matusi umo umo, makocha wanatukana, wachezaji wanatukana, ni mtafaruko.
Mm.
Kwa hiyo inabidi usitoke kwenye mchezo, usipaniki ili uweze kuonesha uwezo wako, usiwe na pressure yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Maana ukienda mara kwanza Ulaya, ni Ulaya yote, kwa hususan sisi wa Afrika, ubaguzi upo sehemu zote.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukienda inabidi utulize ubongo wako, usiwasikilize wenyewe wanasema nini.
Mm.
Usiwasikilize wenyewe wanasema nini, inabidi tu fuata kile mwalimu ambaye anachokuelekeza, na wewe mwenyewe una focus na mazoezi yako na performance yako ili iweze kuwa nzuri.
Mm. Mm. Nafasi yako. Mm.
Ndio.
Hivi unajua mwanzoni Alliance ulikuwa unacheza namba 2.
Nilikuwa nacheza midfield.
Ulikuwa unacheza midfield Alliance?
Nilikuwa nacheza midfield.
National team under 17 sisi kama taifa tumeanza kukuona tukujua ukicheza namba 2.
Ndio. Ndio.
Ghafla baadaye ikawa namba 6. Kwanza kati ya namba 6 na namba 2, ipi position ambayo wewe mwenyewe kwanza unaipenda?
Umeona mimi tokea nakuwa makuzi yangu yote nilikuwa midfield.
Mm. Uko midfield.
Nimekuja timu ya taifa miaka 15.
Eh.
15 nilikuwa nacheza midfield.
Eh.
Nimecheza midfield akaja kocha Kim Poulsen.
Eh.
Nakumbuka tunachezaga mechi ya kwanza ilikuwa ni tunaenda kucheza, nadhani ilikuwa ni Zanzibar kwenye zile zile michujo ilikuwa tunajiandaa kwenda kucheza mashindano ya CECAFA, ilikuwa inafanyika Burundi.
Eh. Mm.
Kuna fullback aliumia.
Mm.
Anaitwa Bernard Castori yuko Azam.
Mm. Mm.
Sasa Kim naye kwenye kuskuti.
Mm.
Bora bora Alphonse anaanza kucheza hapa, nikawekwa pale.
Mm. Mm.
Nikawekwa, bahati nzuri nilikuwa nacheza vizuri na performance yangu ilikuwa nzuri.
Ilikuwa mzuri.
Basi nikaendelea kucheza vile vile fullback huku pia muda mwingine nacheza midfield.
Mm.
Nikaendelea nilipoenda pia nje ya nchi, huwezi amini, nina Serbia kufanya trial kama fullback wa kulia.
Mm. Kama fullback wa kulia. Mm.
Yule kocha akaniangalia akasema wewe sio fullback wewe.
Mm.
Cheza midfield.
Mm.
Nikawa nacheza midfield, baadaye nikaenda kwa mkopo. Nakumbuka msimu wangu wa kwanza nimecheza karibia mechi 20.
Mm.
Nimefunga goli 4, nilikuwa nacheza namba 6, nimefunga goli 4.
Namba 6.
Yule kocha akaniambia wewe kupanga huku kucheza huku usirudie tena.
Mm. Eh, usirudie tena. Mm.
Sasa ni mimi mwenyewe naona ni jambo zuri pia ukiwa na uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, na nadhani ni kitu kizuri zaidi, lakini mimi mwenyewe napendelea zaidi kucheza katika eneo la midfield.
Mm. Ah, midfield.
Maana naona ndo nalimudu zaidi, na nadhani type yangu midfield wachache sana sasa hivi kwenye mpira wetu wa kisasa mwanzo kucheza kama type yangu, wachezaji wenye energy ni wachache sana hususan kwenye eneo la midfield.
Mm. Mm. Wachache sana. Mm. Unajua wewe namba 6 mkabaji.
Ndio.
Mechi ipi kwako ni mechi ambayo ukikaa unasema hapa nilicheza mechi, yani ni mechi ambayo huwezi kuisahau?
Mechi ambayo siwezi kuisahau ni naanzia mechi ya kwanza under 17.
Eh.
Ile mechi iliniuma sana, ilikuwa ni mashindano ya AFCON Nigeria.
Ilikuwa Tanzania na nani? Na Nigeria.
Mechi ya kwanza kabisa ile.
Eh.
Tumefungwa 5-4.
5-4.
Bana, ile mechi tulicheza vizuri kweli rafiki yangu.
Eh.
Tulicheza vizuri sana bwana.
Mm.
Tukaja tukafungwa goli dakika za mwisho, na ilikuwa mechi yetu ya kwanza, na sisi tulikuwa tuna bonge la squad mwanangu.
Mm.
Tulikuwa na Morris kina Kevin John, kina Pascal Msindo,
Mm. Mm.
Edison Mshirakandi.
Mm.
Timu yetu ilikuwa imekamilika kaka.
Mm.
Ilikuwa imekamilika, tulikuwa tunafanya vizuri, tunacheza vizuri. Kocha wetu alikuwa Oscar Mirambo ambaye sasa hivi ni technical director.
Mm.
Timu yetu ilikuwa imekamilika kaka.
Mm.
Kwa maana tumetoka kucheza mashindano mengi.
Mm.
Tumecheza COSAFA Botswana kule, tumechukua ndoo.
Mm. Mm.
Tumecheza CECAFA, tumechukua ndoo.
Mm.
Tumecheza Ferwafa ya Rwanda, tumechukua ndoo. Hivyo ni vikombe ambavyo vya kuonesha kwenye under 17 yetu.
Mm.
Tumeenda kucheza Tumeenda kucheza Uturuki kule tulifanya vizuri, tulishika nafasi ya 3 kwenye mashindano ya UEFA Assist, imagine.
Mm.
Yaani tulikuwa tuna squad ile nzuri ambayo inaweza kucompete na kila mtu.
Na kila mtu.
Na kila mtu. Na hayo mashindano mengi ambayo tumecheza ilikuwa ni nje ya nchi. Alafu tumefanya vizuri, tumekuja na makombe.
Mm.
Sasa tukaja kwenye mchezo wetu wa nyumbani ambao ndio kwenye mashindano ya Nigeria.
Mm. Yaani
Da, hiyo mechi ya kwanza ilinikata sana mwanangu. Mimi siku hiyo sikulala kaka.
kwa nini?
Yaani mechi ambayo tulikuwa tumeshaishikilia hapa.
Eh.
Maana walitupiga, walitufunga goli la kwanza tukachomoa, wakaja wakapiga la pili tukapiga, wakatufunga la tatu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukachomoa la pili, la tatu tukapiga la nne, ikawa 4-3. Wamekuja wakatufunga goli la tano dakika za jioni ndugu yangu. Da. Ilikuwa Ilikuwa ilifanyikia hapa hapa Tanzania.
Ilikuwa wapi hiyo? Hapa hapa Tanzania.
Ilikuwa uwanja wa Taifa.
Wa Taifa.
Ndio.
Sawa. Alphonce una play namba 6.
Ndio.
Automatically ukiwa uwanjani unakutana na namba 10 wa timu pinzani.
Ndio. Ndio.
Ni namba 10 gani ambayo ulikutana, mlivyomaliza kukutana wewe mwenyewe ulisema leo nimecheza mechi?
Yes, nadhani ni mechi ya Nigeria.
Mm.
Maana mechi ya Nigeria ilikuwa mechi ni ngumu, ambao umekutana na wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye top top level yani ya mpira ambao hata wewe unawish kwenda kucheza.
Mm. Ni AFCON hii.
AFCON unakutana na Iwobi ipo katikati, wakina Lookman, Osimhen, timu yao ilikuwa imekamilika, ni watu wote wenye akili timamu, ubongo umepoa, wanajua nini wanachokitaka na wako serious kwenye kazi.
Mm. Mm. Imekamilika. Mm. Poa. Eh.
Sasa sisi tulikuwa tunacheza wawili, mimi na Nova.
Eh.
Mimi na Nova tulikuwa tunacheza wawili, Oding wawili. Sasa kuna Lookman yule.
Mm.
Yeye kama yupo uwanjani kaka.
Mm.
Hayupo uwanjani, anazura zura tu kwanza akabi.
Eh.
Akipata mali hivi aje kupata mali aje kuplace. Ah, wapi anatunza zake, ajishughulishi.
Eh. Hajishughulishi kabisa.
Lakini sasa anacheza hapa kwenye pembe yako hapa.
Atuza nguvu. Eh.
Alafu kuna Iwobi. Sisi kwenye taktiki zetu za kwanza tulijua Iwobi atatokea pembeni.
Pembeni.
Kama tulivyomzoea kumuona kwenye nini timu yake ya anacheza Fulham.
Eh.
Anatokea sana pembeni.
Pembeni.
Sasa Iwobi akawa anacheza namba 8, ambayo namba 8 namba 6 ni Ndidi. Ndidi sio mzuri sana kwenye kupasia. Kwa hiyo Iwobi yeye anakuwa anashuka chini kwenda kuchukua mipira.
Mm. Mm.
Sasa Iwobi ndio alikuwa anatuvuruga. Na Lookman anacheza tu hapa pembeni yako kidogo tu yani.
Pembeni yako kidogo tu.
Yani mpira unapoenda sisi tuna slide.
Eh.
Kwa hiyo kati yangu mimi na Nova mmoja atakayechelewa tu kuslide. Na Iwobi ni pasa moja mzuri.
Mm. Eh, mzuri.
Anapiga ni pale penye mnapoacha nafasi kidogo ndio Lookman anapiga pale pale.
Mm.
Kwa akipokea Lookman anageuka hapo hapo, hata chake ya kwanza anageuka anapata mabeki.
Anapiga pale pale. Mm. Mm. Mm.
Wewe bwana, kama dakika 5 za kwanza nikamwambia Nova, tusimame wote wawili.
Mm.
Mmoja anabakia chini, mimi nasogea juu.
Mm. Mm.
Maana huyu jamaa kila kwa kitani tu anawafuata mabeki, afu nakuta Baka anakuwa amesimama na mtu, Mwamnyeto naye alikuwa amesimama na mtu.
Eh. Mm. Mm.
Kwa sasa ilikuwa ni akifuata tu hivi watu nini mabeki yani pale katikati panakuwa peupe.
Kwa peupe.
Nadhani kati ya namba 10 wengi ambao wanajua kucheza na zile pocket za nyuma zile.
Mm.
Yeah.
Mm. Sawa, unajua kuna vijana wengi sana ambao wanakutazama kama role model, wana wish kufika hapo ambapo umefika.
Ndio. Ndio.
Katika safari yako wewe ya mafanikio, tangia umetoka Alliance, umekwenda Serbia, mpaka leo hii wanakutazama katika national team.
Ndio. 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 Ndio.
Katika stori yako una kipi cha kuambia vijana ambao wanakutazama kama role model?
Cha kwanza vijana au watu wanaonitazama, napenda kuwashauri kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Usikubali mtu yote akukatishe tamaa kwenye maisha haya.
Mm. Mm.
Na kila kitu kinawezekana.
Eh.
Na changamoto zipo.
Eh.
Kila sehemu ina changamoto, hata mimi na changamoto zangu nilizopitia, lakini kwa kuwa ni mentality yangu na jinsi nilivyo, na pia watu wengi ambao wananifahamu mimi jinsi nilivyo, mimi sio mtu wa kukata tamaa na sio mtu wa kuyumbishwa na maneno ya mtu.
Sasa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kila kitu ninachokiamini, natia zangu focus, natia nguvu, natia juhudi, pia namtanguliza na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mimi kwangu mimi naona Mungu ananisaidia na mambo yangu yanafunguka.
Mm. Mm.
Ya, nadhani hicho ndio cha kuambia vijana wengi, wasikatishe tamaa, wapambane, kila kitu kinawezekana.
Mm. Mm.
Ndio.
Katika safari yako ya mafanikio mpaka kufikia leo hii Alphonce Mabula, najua kuna stori nyingi sana ambazo, kuna changamoto nyingi ambazo umepitia.
Ndio.
Ni stori ipi ambayo unaweza ukashare na sisi ambayo kwako ilikuwa ni ya kusikitisha sana?
Actually sio ya kusikitisha sana, lakini ndio waga ni changamoto kubwa kwa Tanzania.
Mm. Mm.
Ni Takriban watu wengi pia ambao nimesikia stori zao waliofanikiwa.
Mm.
Juzi pia nilikuwa namsikiliza Jobu, mpaka nikasema hivi ni sisi kumbe wote wachezaji wote ndio tumepitia hivyo.
Eh. Eh.
Kikazo cha kwanza kinakuwa kwa bi mkubwa siku zote.
Eh.
Siku zote mabi mkubwa zetu, mama zetu, aga waamini katika mpira kwanza.
Eh. Eh. Mpira. Mm.
Wanaamini kwanza kina kucheza mpira utaumia, utakuja utuletee matatizo nyumbani tuanze kukutibia, na aga anakuwa ni uoga.
Mm. Kweli kabisa.
Na mimi naelewa kwa obvious kwa sababu ni mamama wametukuza, wametulea, wanakuwa na uchungu na mtoto.
Mm. Mm.
Lakini muda mwingine wazazi tu, baba ndo anatupenda. Mimi kama mimi babangu nilikuwa nampeleka sana kwenye kuangalia mpira sana kwenye vibanda umiza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo obvious kile kitu kilikuwa kwenye nature tayari. Mimi babangu anasafiri sana kibiashara, anaenda Kenya.
Mm. Eh.
Kwa akienda Kenya lazima aniletee viatu vya mpira, aniletee mpira.
Mpira.
Pia napenda kumshukuru sana mzee wangu, maana hicho kitu ndio kimenijenga hadi mimi kuendelea kutamani kucheza mpira kila siku.
Mm. Kucheza mpira. Mm.
Ni changamoto ilikuwa hiyo, kutoka tu shule mama kienda kucheza mpira ule wa mtaani mtaani ule.
Mtaani mtaani ule.
Bi mkubwa ukirudi viboko.
Viboko.
Kwa hiyo inabidi utafute njia ya kuvizia kule, na ukivizia kule akikuta miguu imechafuka jua ulikuwa kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Hata kama alikuwa ametoka yeye ameenda hapo akikuta tu miguu imechafuka viboko.
Eh.
Kwa hiyo inabidi umwae, labda akiwa ametoka bi mkubwa ukirudi unaoga faster kama ulikuwepo, unaanza na kusoma kabisa hapo hapo, yeye ajue unafanya homework.
Why?
Na hiyo ndio changamoto kubwa, lakini pia dadangu alimwambia huyu anapenda tu mpira, mwache acheze mpira.
Mpira. Mm. Mm.
Ikabidi akaniacha. Bahati nzuri kipindi hivyo nimetokea hiyo opportunity ndio ilikuwa imetokea pia na tulikuwa tunacheza mashindano ya Alliance ya mwanzo.
Mm. Mm.
Mimi kucheza pale na viongozi wa Alliance wakawa wamenichagua makocha pale chini ya mstahiki Meya James Marwa Bwire ambaye alikuwa ni bosi wetu wa Alliance.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu pia anampumzisha kwa amani.
Amina.
Ya, na ndio kila kitu kikaanzia hapo, na kina mama ameona kweli inawezekana, maana kipindi kile Alliance watu wacheza mpira huku tunasoma.
Mm. Kaanzia hapo. Kumbe inawezekana. Mm.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kiko fresh kabisa.
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Ah, unajua wakati uko Alliance, wakati unacheza mpira, kuna mablaza ambao walikuwa wapo katika nafasi ambayo wewe upo. Sasa nani ulikuwa unamtazama kama role model kwa hapa Tanzania?
Kwa Tanzania
Mm.
nilikuwa namtazama kama role model, nilikuwa namtazama sana Uncle Erasto Nyoni.
Mm.
Nilikuwa napendezeshwa na jinsi anavyocheza, utulivu wake.
Mm. Mm.
Nyoni ilikuwa ukimpa shilingi 6 pale anatulia, Uncle analainisha kama kawaida.
Mm. Anatulia, sahihi. Eh.
Ukimpa mkoba pale uncle anazima, ukimpa wapi.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani pia ni mtu aliyenivutia sana kwa sababu ya utulivu wake.
Vijana wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi wenyewe wanakuambia nipe mbaya nikupe mzuri.
Nikupe nzuri. Umeona?
Nyoni, yeah, of course, yani ni mtu, ni blaza ambaye yani sio tu hiyo, mimi nimemshuhudia Nyoni pia akicheza katika position ya namba 3, akicheza katika position ya namba 2, kwa sababu ni mtu ambaye anatumia miguu yote.
Ndio.
Na kote amezidi kuwa ni mtulivu.
Miguu yote.
Tena akicheza center back huko ndo mama yangu, yani unasema ah!
Yeah.
Of course mimi kwangu mimi katika wapiga penalti wangu bora mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yani nikiwekewa bastola hapa natakiwa niuliwe, mtu wa kunikomboa nani apige penalti afunge? Ah, mimi namtafuta Nyoni.
Mwenyewe namwekea dhamana. Namwekea Mwenyewe namwekea dhamana Nyoni.
Namwekea na zamani yani kabisa kwamba najua yeye ataniokoa, yani najua kabisa penalti yake 100% ni
Ndio. Kabisa. Ndio. Mjomba ashakosa penalti kweli? Mtokea na ngege mechi za Stars sijawahi kumuona, hata mimi sijawahi kushuhudia.
mimi sijai kushuhudia. Labda kama najua inaweza ikawa imetokea lakini si kwa kiwango hicho.
Ndio.
Umeona, lakini kwa zile ambazo nimeshuhudia mimi zote kiukweli ni penalti za kufunga, lakini sio tu za kufunga, yani ni penalti mwenyewe unasema hii penalti.
Ndio.
Yani hii penalti. Umeona? Ya, by the way unajua mmepitia changamoto nyingi sana hasa katika kikosi cha vijana kipindi kile ambacho mnashiriki mashindano ya vijana.
Ya AFCON ndio.
Ya mkiwa katika vijana kempu, mnajua kuna story nyingi ambazo za kufurahisha, yani kuna matukio mengi.
Ndio.
Labda unaweza kutupitisha katika story za kempu za kipindi hicho, labda kuna tukio gani ambalo huwezi kulisahau na kwa nini?
Tukio ambalo siwezi kulisahau la kufurahisha, obviously tulikuwa tunasafiri kwa mara ya kwanza tunaenda Burundi.
Mm. Mm. Burundi.
Burundi tulikuwa tunaenda na national team ya kwetu ya vijana, tulikuwa wadogo miaka 13.
Mm.
Kipindi hicho tulikuwa kina Morris, akina Chasambi, akina Ladaki, nani Ladaki, Kevin John.
Mm. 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 Mm.
Ndio. Sasa safari yangu ya kwanza.
Ndo safari yako ya kwanza?
Sasa tukio lililonifurahisha zaidi, mimi nilikuwa nimekaa na Ladaki Chasambi, nilikuwa nimekaa siti naye moja.
Mm. Eh.
Mjomba alikula tishu bwana.
Kwa nini?
Sijui watu wameogopa matatizo gani. Alafu nasikia Kibwana pia alikulaga tishu.
Alijua kwamba chakula.
Ajua chakula. Sasa mjomba kula tishu vipi? Anambia mjomba mimi najua Big G. Kwa hiyo tukio ambalo nalikumbuka la kunifurahisha hadi leo kwa mara ya kwanza kwenye safari ya vijana.
La kufurahisha. Sawa sawa. Na ni mechi ipi ambayo wewe mwenyewe ukikaa unasema hii mechi kweli nilicheza, niliperform, yani unatamani kuiangalia muda wote?
Ndio. Nadhani mechi zote hizi za AFCON. Hizi mechi zote za AFCON hizi tatu zilizopita katika mashindano yaliyopita, maana ni mashindano ambayo yamenitambulisha kwa ukubwa nchi nzima, Tanzania nzima. Maana wengi mimi sijacheza sana ligi ya nyumbani, kwa wengi walikuwa hawanifahamu.
Hawakufahamu sasa.
Baada ya mashindano ya AFCON ndio ukipita kila sehemu, mtu fulani, mtu fulani, kila mtu anakujua kulingana na performance yako ulionyesha kwenye mashindano yale, ukizingatia pia mimi bado kijana mdogo kwenye yale mashindano, ni mashindano makubwa na ilikuwa ndoto zangu kucheza mashindano kama yale.
Kama yale.
Ni mechi zote zile nimefanikiwa, nimeweza kuperform vizuri, nimekuwa na performance nzuri. Kwangu ndio kitu kikubwa zaidi.
Lakini unadhani AFCON imekujenga vipi?
Ndio.
Yaani umeondoka na somo gani katika mashindano ya AFCON ukizingatia katika level ya senior ndo mara yako ya kwanza?
Ndio.
Umeondoka na somo gani?
Cha kwanza ni mashindano magumu sana. Ni mashindano magumu ambao unakutana na quality top top players. Nadhani sisi kama kwetu kama nchi tumefanikiwa pia kuweka historia mara kwanza kufika hatua ya 16 bora. Somo kubwa nililojifunza katika mashindano yale, kila kitu kinawezekana.
Sawa.
Kuna kila kitu kinawezekana. Ingawa umecheza na timu kubwa na nchi kubwa, ni kupambana tu na experience. Kila kitu kinawezekana, unaweza kupiga hatua kubwa zaidi katika kucheza katika vilabu, katika ligi kubwa zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Na kwa kukutana kule na wachezaji mbalimbali, unakuta mmekutana na watu kama kina Ibrahim Diaz wale, umeona?
Ndio.
Mmekutana na wachezaji ambao ni top kwa Afrika katika mashindano yale.
Ndio.
Ukiachana tu na somo, umeondoka na ile mentality ipi kwamba kama nimeweza kubattle na hawa watu,
Ndio.
kwako umetengeneza picha gani kufikia katika safari yako ambayo unaamini siku moja labda unaweza kufika mahali?
Kwangu ni experience niliyoipata. Ni experience niliyoipata ya kucheza na wachezaji wakubwa, ama kucheza katika vilabu vikubwa. Pia imeniongezea mimi mwenyewe kujiamini.
Kujiamini.
Kujiamini. Maana mimi siku zote mimi sijawahi kuzoeaga game kaka. Nikiwa na mechi kesho nitatuliza ubongo wangu vizuri, yani sitaki kujipaka confidence ya 100% kuwa nishacheza. Ndio nimeshacheza mechi nyingi na experience na confidence, lakini kwangu napenda sana kujengaga mentality yangu sababu napenda kila mechi inapokuja ni perform zaidi ya mechi iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi imenipa zaidi kujiamini na kuona kuwa kama nimeweza kucheza na wachezaji wakubwa, nimeweza kubattle nao na kila kitu kilikuwa kiko poa, mpaka mtu yote ambaye anaweza kaa nyumbani akaangalia sema yule pale ni mchezaji. Ndio, nadhani hicho ndio kitu kikubwa kimenipa kujiamini zaidi. Ndio.
Na ndoto zako siku moja kuja kufikia wapi katika safari yako ya maisha ya soka?
Mimi ndoto zangu kubwa ni kucheza katika hizi ligi 5 bora duniani. Na naamini inawezekana, kila kitu kinawezekana chini ya dunia hii.
Sasa.
Ni mimi mwenyewe ni jinsi gani nitakavyojipanga, jinsi gani nitakavyo changa tu karata zangu vizuri, ili niweze kutimiza ndoto zangu na kari yangu jumla ya mpira miguu.
Kweli. Sawa.
Ndio.
Sasa katika kipindi chetu hiki cha physics bwana, kuna muda kuna maswali yetu ambayo by the way yani ya kufurahisha, lakini tutakuwa tunahitaji na maelezo ambayo yamenyooka, yani litakuja swali utujibu na utuambie kwa nini.
Ndio.
Yani unajua? Sawa, sasa katika kipindi chetu bwana cha physics, una marafiki?
Ndio marafiki nao.
Ya, katika marafiki zako ni rafiki yako yupi?
Ndio.
Yaani unajua kabisa huwezi kumpa siri yako kwa sababu unajua friji lake bovu.
Friji bovu. Mtu awe friji yake bovu.
Haya ni skuti, huyu ni skuti. Kevin John kaka.
Kevin John.
Simuamini amini sana ukipasi sana.
Friji lake bovu.
Baba friji yake sio zima kaka. Friji bovu lile.
Ni kwamba unaweza ukampa jambo hapo ukalikuta tayari lishafika kwa mwana mwingine.
Akakuuza Kevin. Kevin simuamini sana kaka.
Sawa, Tuambie wewe ni shabiki wa timu gani Ulaya?
Ndio. The Gunners kaka, unajua mabingwa.
Arsenal.
Ongera sisi vizuri kaka.
Bwana, hebu tuambie sasa. Ni kweli yani kwenye hili la Arsenal kwanza.
Ndio.
Una lipi la kujifunza yani? Unajua Arsenal ni timu ambayo kwa muda mrefu lakini safari hiyo wamefanikiwa kuchukua ligi ya Uingereza pale.
Ndio.
Kwenye hii safari yao Arsenal, wewe kama shabiki sasa hapa tuingie kwenye engo ya ushabiki sasa.
Ndio.
Hapa ndo sehemu ya kumwaga sifa ya timu yako, yani kama kuna shabiki hapo wa Manchester, wa timu nyingine Liverpool na wengine wakae kwa kutulia. Yani hiki kipindi chote hapa nyuma kabla ya kuchukua ligi mlikuwa mmepitia kipindi gani?
Bwana, tulipitia ndugu yangu kipindi kigumu sana. Tumesimangwa sana, tumechekwa sana. Lakini hata wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu bwana. Na pia nadhani ni somo kubwa katika maisha ya kawaida. Kitu alichokifanya Arsenal miaka yote wakiwa wakijaribu, wakijaribu, lakini mwisho wa siku wameweza kufanikiwa kutoa ubingwa. Hata nadhani kwenye maisha yetu ya kawaida tusikate tamaa. Tuendelee kujaribu, kujaribu. Ndio unaweza kuwa unafeli kila mara, unafeli, unafeli, lakini mwisho wa siku Kila kitu kitakaa sawa, kitanyoka na utafurahia.
Ipo siku tu.
Mwa sasa hivi Arsenal tuna furaha bwana.
Una furaha, Arsenal una furaha.
Muda wote wanalikoma huko.
Sawa, Arsenal licha ya kuchukua ubingwa wa Uingereza wamekosa UEFA.
Ndio. Ndio.
Kwenye hili la kukosa UEFA, yani unaitazama vipi Arsenal kuelekea kwenye msimu ujao? Yani sasa unaichambua vipi Arsenal hii ukiamini kwamba kwenye msimu ujao sehemu ipi unahitaji maboresho kuhakikisha kwamba mnatengeneza timu yenu iendelee kuwapa furaha?
Nadhani sisi mpaka sasa hivi timu yetu ni bora. Ukizingatia performance yetu ya msimu huu, tumeweza kufanya vizuri. Tumefanya vizuri, yani tuna timu nzuri. Nadhani tuhakikishe tuna keep tu wachezaji wetu waliopo. Waendelee kuwa katika shape nzuri. Hivyo hivyo tumekosa msimu, sisi watu wa kukosa, tukikosa msimu unaokuja tutakuwa wabaya sasa.
Hivi hivi
Kwa hiyo tumeanza na kombe la Uingereza.
la Uingereza hivi
Tumekosa, tukikosa msimu ulioisha, sasa msimu huu tumebeba.
ndo hapo nitaka nikuulize hivi nipe experience ya msimu jana kabla ya msimu huu ulioisha. Arsenal alikuwa katika mbio za ubingwa, alafu dakika za jioni Arsenal anapoteza michezo yake, Man City anakuja anachukua.
Da.
Hivi mlikuwa katika hali gani?
Kaka, mimi siku hiyo nilipigwa na ubaridi, sio ubaridi, yani feni nini, feni AC zinawaka, lakini ndio baridi nilopigwa nilitoka jasho jembamba.
Na ilikuwa mechi gani hivi ambao mnaona kabisa ndo tunaenda kupoteza malengo ya ubingwa?
Ilikuwa ni sikumbuki vizuri ilikuwa ni mechi gani, lakini ile mechi niliangalia hivi mpaka inaisha, mimi sikuamini macho yangu kama tumedondosha point. Alafu Man City wanakuja wanatupita kizembe kaka.
Kizembe sana. Alikuwa na viporo Man City eh?
Da, ndugu yangu. Da, sio mchezo.
Haaland anafanya yake.
Watu tulichekwa siku hiyo kaka. Mimi siku hiyo nilizima simu yangu maana nilipigiwa sana. Kuna rafiki yangu anaitwa Vanessa. Anapiga sana simu. Man U akishinda au Arsenal tukifungwa, anakupigia simu muda wote.
Mkifunga.
Au anakutumia vistika tu inakucheka kuona unakuta bwana uzime tu simu ili asikupate.
Sasa. Sawa. Katika safari hapo tukimalizia hapo kwa Arsenal, msimu huu Arsenal kwa kweli ni wameperform, mimi mwenyewe ni shahidi nimeona.
Ndio.
Katika wote najua ni teamwork ambao kwa pamoja wameweza kufanikisha kuchukua ligi. Ila kwako wewe sasa ukitaka tunataka tujue yani ni mchezaji upi kwako unaweza ukasema sasa huyu ni mchezaji wa season, yani huyu ni mchezaji bora wa Arsenal ya season kwenye kikosi chako cha Arsenal.
Kwangu mimi nampa mchele Declan Rice. Sema kweli amekuwa na msimu fantastic sana kaka. Amecheza game back to back kama zote, makombe yote, na zote kwa namuona anapiga dakika 90 na consistency ile ile.
Nadhani ni kitu kikubwa sana kwa mchezaji, hususan anacheza katika hiyo level aliyopo. Premier League ni mechi zote zenye intensity zote, yani mechi zote kubwa zina intensity, mechi ngumu, alafu mtu anapiga dakika zote zile, sio kitu cha kitoto kaka.
Ngumu. Dakika zote. Hivi hadi nje huko wanakuwa wanaangalia sana eh?
Kabisa.
Namna gani ambavyo unaweza kuperform mechi hadi mechi kuelekea mechi nyingine.
Mechi hadi mechi, kabisa.
Na ni kitu gani hasa huwa wanaangalia kule? Yaani kijana leo hii anayetaka, unamwambiaje kijana ambaye leo hii anataka kwenda nje ya mipaka Tanzania, hasa katika bara la Ulaya kwenda kufanya majaribio?
Ndio.
Ni kitu gani wenzetu huwa wanaangalia kwanza katika trial zao? Ukizingatia wewe ni miongoni mwa watu ambao ulienda kwenye trial na ukafaulu.
Ndio. Kitu cha kwanza wanachokiangalia kwenye trial, kwenda kufanya trial yoyote Ulaya, wanaangalia first touch yako ya kwanza, mguso wako wa kwanza. Ukiwa na mguso sahihi, mapokeo sahihi ya mpira, jinsi gani unakokota mpira. Wakisharidhika navyo, ukiwa navyo vizuri, vyote vizuri, wanaamini wanaweza wakakushape wakakutengeneza wewe ukawa vizuri. Watakuongezea tu vitu vidogo, taktiki zao. Ndio maana siku zote unaona mchezaji yote wa Kiafrika ambaye ameenda Ulaya, akishafanikiwa tu kukaa Ulaya tu kwenye system ya Ulaya, lazima atakuja kuwa na top performance, kwa sababu anabadilika, kwa sababu anakuta ana nguvu, wanamuongezea tu vitu vidogo ambao vitu vyao mataktiki haya.
Anabadilika. Yeah, ni true.
Kwa hiyo ukimkuta anacheza anafanya vizuri kweli.
Fanya vizuri. Na naona yani unajua hasa hata katika timu yetu ya taifa kumekuwa na mchango mkubwa sana kutokana na the way jinsi ambavyo mchanganyiko tunao wa wachezaji wa ndani na wachezaji ambao mnacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Yani ile chemistry inavyounganika tunazidi kuona kabisa national team yetu inazidi kufanyaje? Kuimprove. Kwa nadhani pia ni fursa kwa vijana wengi ambao ni yani iwe kama fursa kwa vijana wengi kuhakikisha kwamba wanaenda kujaribu nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kesho yetu iliyo bora. Umeona?
Kabisa kabisa, hususan ni kama sasa hivi vijana under 17 ndio kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON. Nadhani ndio wakati na umri sahihi tuwatoe kwa wingi zaidi ili tuje kutengeneza future Taifa Stars iliyo bora na strong zaidi. Nadhani mchezaji akishaenda kucheza tu nje, obvious atapata vitu vingi ambavyo vitamsaidia kudevelop kwenye career yake na performance yake yeye kama yeye. Umeona tukiona mataifa yote hao ambao wanafanya vizuri.
Nafanya vizuri.
Watu wote wanacheza katika ligi za Ulaya na wanafanya vizuri.
Za Ulaya.
Hata na nchi zao wanakuja wanafaidika, wanafanya vizuri. Na nadhani ni jambo zuri vijana wote hawa wakitoka kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Na hivi Alphonce, unadhani ni nini changamoto yani sijui niseme ni ukuaji au ni yani katika malezi yetu namna tunavyokuwa na wenzetu, yani utofauti uko wapi kati ya kijana ambaye anakulia katika mazingira ya soka Kitanzania na vijana ambao wanazuia, utofauti upo wapi?
Ndio. La, tofauti kaka ni mkubwa sana. Yaani tofauti mkubwa kwenye malezi yetu. Sisema ukweli Afrika huku tunakuwa kigumu gumu kaka.
Mungu nisaidie.
Ehe, Mungu nisaidie, lakini kwa wenzetu kaka makuzi yao yako very specific. Kwanza wanaanza timu za watoto, academy, timu za watoto miaka 11, 13, 15, sijui 17, mpaka hivyo hivyo kwa ngazi mpaka wanakuwa.
Mpaka wanakuwa.
Na kila category ina Super League yao. Yaani unakuta miaka 11 wanacheza mechi back to back, mazoezi, training facility nzuri, anakula vizuri. Huwezi amini kuna madogo hadi under 11 anaingia gym kaka. Wewe paka unauliza huyu gym si atadumaa? Sisi kwetu tunaambia akienda gym atadumaa huyu.
Hiyo mimi nakumbuka.
Kumbe gym kuna mazoezi yao binafsi.
Nakumbuka hiyo niko Buza hiyo. Nishakwambia wewe unaingia gym wewe na huo ufupi. Kumbe wenzetu wanazo hizo program kabisa kwa ajili ya watoto.
Umeona sasa? Wanazo program kwa ajili ya watoto na wana mazoezi yao ya gym, wana matrainer wazuri, wana academy nzuri, facility nzuri, watu wamesomea kwenye hivyo vitu na wamebobezi vyakula vizuri, wazazi wao wanawasupport. Yaani kama Ulaya mtu kwenda na mtoto wake kuangalia mechi mpaka inaisha na mrudisha nyumbani ni kila siku, yani endelevu.
Kila siku.
Ni mzazi ambaye anaamini mtoto wangu ana talenti na ana kipaji. Nadhani sisi tukiboresha tu mazingira yetu mazuri, nadhani tutakuwa na kitu kilicho bora zaidi, na watoto vizazi vyetu pia vinavyokuja, nadhani tutakuwa tuna timu imara pia na wachezaji wazuri zaidi duniani.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa Bwana Alphonce, tumalizie kwa sisi katika kipindi chetu cha physics hiki tunataka kujua kwanza Mpaka sasa hivi Alphonce umezunguka katika nchi mbalimbali.
Ndio.
Lugha sasa, unajua kuna ile changamoto ya lugha kama mwenzangu Kibwana, yeye lugha yake ni moja. Maana Kibwana imefika hatua hata lugha zao za hazijui, yeye ni Kiswahili tu na Kiswahili chenyewe kwenye ala anaeka elo, kwenye elo anaeka ala.
Na Kiruguru.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna lugha ngapi ambazo unazifahamu?
Mimi nachoshukuru Mungu, hii lugha kwangu sio tatizo. Mimi nimeanzia kusoma St. Paul pale Bunda kipindi nakuwa, ilikuwa ni English medium. Nimeanza kusoma English medium tokea mdogo. Nashukuru mzazi wangu, baba yangu ameniandalia kidogo misingi mizuri. Nikaenda Alliance ya Mwanza, tulikuwa tunafundishwa pia Kiingereza na Kifaransa pia. Kwa hiyo mimi kwangu Kiingereza, Kifaransa najua jua kaka.
Kifaransa kinapanda? Ah, ça va, ça va, ça va bien.
Ça va bien. Je m'appelle nini?
Je m'appelle,
Nous avons, vous avez. Kwa hiyo mimi Kifaransa kidogo nakijua pia, mtu akiongea hivi namsikia. Ya nadhani lugha kwangu mimi sio changamoto sana kama hivyo, maana pia mimi wanaonifahamu kaka, mimi nilikuwa mbaya darasani. Usicheke, serious. Mimi nilikuwa mbaya darasani. Uje umuulize Nova, unajua Nova tumesoma naye sisi Alliance. Uje umuulize Nova, wakina Morris, wakina sisi Alliance zamani kwa kuna shule zikiwa zikifungwa, mshindi wa kwanza hadi wa tatu anaochukua zawadi. Kwa mimi kila tukifunga shule pale 1 2 3 huwezi ukanikosa kaka.
Huwezi kukosa pale.
Nipo kwenye kibendera. Yaani waude kwa kuja unaambia Alphonce tunaenda kwa kibendera, tupo kwenye kibendera kama kawaida. Nilikuwa nafanya vizuri darasani, sio kama kujisifia, lakini ni ukweli na uhalisia. Pia watu tunaosoma nao Alliance wanajua hicho kitu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, kwa kumalizia Alphonce, kipindi chetu hiki pendwa cha Physics kinapatikana katika platform zote za Denis Nkane, YouTube, na Instagram, Facebook na TikTok.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa utashi wa lugha zako zote. Sasa kwa kuwa kipindi hichi kimevuka hadi mipaka ya Tanzania, bwana waambie hapo watazamaji wa podcast hii ya Physics kwa lugha ya Kiingereza, maana imevuka hadi mipaka ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Kwa Kiingereza.
Sasa hivi kuna Wajerumani huko wanafuatilia hiki kipindi, kwa hiyo hebu wakaribishe katika kipindi hichi.
Sio Wajerumani wa Buza kaka.
Wakaribishe kwenye kipindi hichi kwa Kiingereza.
Ndio. Kwa Kiingereza.
Yeah.
First of all, I want to congratulate Denis Nkane. I think this is something huge, something big. He has did, to bring this podcast to speak with some prayers. It's something good and something sweet. Me too, I'm here, I'm feeling confidence. I'm feeling free to explain myself, because this is my fellow footballer. Yeah, I think this is something good and something huge. Please continue to support him. We love Denis Nkane. Thank you.
Sawa. Bwana, kipindi hiki pendwa kabisa cha Physics. Hiyo ngoma unaosikia hapo hiyo inaitwa Ung'eng'e. Sio kimbombo, kimbombo ni lugha fulani ya chini. Hii ni ung'eng'e. Na ung'eng'e huu ni miongoni mwa wachezaji wachache Tanzania katika wachezaji watatu. Bwana Alphonce, mimi na kuna mwingine, kuna siku nitawatajia. Hao ndio wachezaji pekee ambao wanaongea ung'eng'e perfect.
Nkane cha juzi cha Kakasai simo kaka.
Bwana, asante sana mpenzi wa podcast yetu hii ya Physics, na mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kinachokuja. Bwana, baki hapo hapo, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Denis Nkane, kipindi pendwa kabisa cha Physics ambacho kinapatikana katika platform zote za kwangu za Denis Nkane. Safi, bye bye.